Mrithi wa Jaji Mkuu mstaafu David Kenani Maraga umeanza rasmi hii leo baada ya Tume ya Huduma za Mahakama JSC kufanya kikao cha kwanza cha kuhoji walioorodheshwa kunradhi kujaza nafasi hiyo. Wa kwanza kuanza kufika mbele ya tume hiyo alikuwa jaji wa mahakama ya juu Chitembwe Said Juma. Hata hivyo, baadhi ya kesi alizoamua zikitumika kumkaba koo jaji huyo. Kesi ya ufisadi aliyowahi kushtakiwa nayo Chitembwe mwaka wa 2009 ikijitokeza. Musa Sala na taarifa hiyo kikamilifu.
Tume ya Huduma za Mahakama JSC imeanza rasmi safari ya kumtafuta jaji mkuu.
As possible, Your Honor.
Kikao cha kwanza cha kuhoji walioorodheshwa kujaza nafasi ya jaji mkuu mstaafu David Maraga kilianza saa 3 asubuhi. Wa kwanza katika orodha ya JSC akiwa jaji wa mahakama kuu Chitembwe Said Juma.
The first 6 months in office, I will not intend to bring in any new agenda other than picking from the SJT. The duration of the SJT plus the strategic plan is still running.
Uongozi wa jaji mkuu mstaafu David Maraga ulikumbwa na misukosuko, malumbano kati yake na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta yakishuhudiwa mara kwa mara. Lakini Jaji Chitembwe anadai kuwa kumaliza uhasama kati ya pande zote mbili kunahitaji uzoefu kama wake, akiahidi kufanya mazungumzo ya kudumu na rais ikiwa atapewa nafasi hiyo.
My first meeting with the executive, I don't, you said you don't want me to talk with them, but I have to meet them because how do you solve this problem? I can't sit and swear these judges. I can't. I can't. Even if the court orders me to swear them, I will not. I am a man of principles. I have to follow the law. So the law says it's the president to gazette them and swear them. That's the law. So I cannot sit and say, as the president of the Supreme Court and head of judiciary, I will solve it on my own. I have to go and sit down with the person responsible for swearing them, and this is the president. We have this problem. I also have to know their reasons why they are not swearing them. Although we have had it in the public domain. Has anybody sat with the president and asked him, why are you not swearing this? Maybe he has his own reason.
Hata hivyo, historia yake ilimpa kiwewe Chitembwe. Kesi ya ufisadi iliyokuwa ikimkabili miaka 12 iliyopita ikiibuka katika kikao hicho.
It is often said that it is the wearer of the shoe who knows where the shoe pinches. You were once charged in an anti-corruption case and you were eventually acquitted. But I would like to hear from you how that experience has enriched you and what insights that maybe you have gained that will be of benefit to the judiciary being on the receiving end of the services that we give.
Just take your time, Honorable Judge.
Kumbukumbu za kujikokota kwa kesi hiyo kukimtoa machozi Jaji Chitembwe.
It's good you have asked some of these questions.
Chitembwe akiwaomba majaji wenzake kuchunguza zaidi kesi wanayoamua kubaini ukweli wa vyanzo vya kesi hizo.
Okay, I know what people have to be prosecuted. That is the mandate of the DPP. But as you sit as a judicial officer, you should be able to sift out what has been brought for serving other purposes and what has been genuinely brought as a court case.
Makamishna wa JSC pia walitumia kesi alizowahi kuamua Chitembwe kumkaba koo zaidi. Katika mwaka 2016, Chitembwe alilishangaza taifa alipomwachilia huru mwanamume mmoja aliyekuwa akihudumu kifungo cha miaka 20 kwa madai ya kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 13. Akitoa hukumu yake wakati huo, Chitembwe alidai kuwa si haki kumpa mwanamume huyo kifungo hicho ile hali wawili hao walikuwa wakifurahia uhusiano wao.
You convict a 20-year-old old boy The 17-year-old girl is crying, "Where are you taking my husband?" These are the problem of the society. Those are the consequences. Now, do you look at the law and say, go to jail, or do you look at this girl who will turn 18 next year and be free to get married? And maybe they have a child. What do you do with this child? Who will take care of the child? We are dealing with the actual problems on the ground. We are not dealing with the law in abstract, that you see penetration, you see age, you convict. No.
Shughuli hiyo itaendelea hapo kesho, Profesa Patricia Mbote akitarajiwa kuhojiwa na makamishna wa JSC katika mahakama ya upeo. Watu 10 waliorodheshwa kuhojiwa kuwa jaji mkuu, zoezi la kuwahoji wote hao likitarajiwa kuendelea hadi tarehe 23 mwezi huu. Musa Salah, TV47.